Kitu kingine, mashabiki zangu Waislamu wenzangu, kwa mfano wewe unayekataa Wakristo wasio Waislamu hawana maana kula hata chakula chao. Mama yako sio Muislamu, baba yako ni Muislamu, mama sio Muislamu. Au mkubwa wako kwenye familia yako kuna mtu wako maalum, mtu wa ndani ambaye sio Muislamu, amepika siku ile ya sikukuu, amekuita, hutokula? Au amefariki, hutomzika? Au hutotoa hata msaada wa mchango? Ndugu zangu, tumuogope Mungu, tuwatendee wema wale wasiokuwa Waislamu, wavutiwe kuwa Waislamu. Ndio ushauri wa mama lao. Tuache kuzungumza maneno mabaya. Wale wanayekuja kula kwenye sikukuu zetu sisi Waislamu, si eti ni wakosefu, ni ustaarabu wao na uungwana. Ndiye maana wanakuja kula kwenye sherehe zetu. Wana ustaarabu na wana uungwana, si eti wana njaa. Ila nyie Waislamu, sababu mnapenda kujaji baadhi yenu, mnakuwa Wakristo ni makafiri, msili chakula cha makafiri. Siku ya Kiyama ndiye tutajua kafiri ni nani na asiyekuwa kafiri ni nani. Maana kuna watu wanajifanya wanasali ila ni wanafiki. Kuna watu wanafanya wanasali, wanauza drugs, wanauza mabangi, wanauza madawa ya kulevya, wengine wanaua, wengine wana sacrifice, wengine wachawi, wengine wezi, wengine wazuluma. Ndugu zangu, kila mtu ana ya kwake. Kwa hiyo tusijaji kwa ajili ya dini ya mtu mwenzio. Usichotaka kutendewa usitendei mwingine. Sababu sina kumbuka Waislamu wasio kwa Waislamu baadhi yao wanasemaga Waislamu wanaabudu shetani. Si anatuuma, ila tunafanya subra sababu tunajiamini tunaabudu Mungu mmoja ambaye aliyeumba mbingu na